UEFA waifungia Manchester City kushiriki michuano hiyo ya ligi kuu ya mabingwa barani Ulaya. Je, unataka kufahamu ni kwa nini? Karibu kwenye Sports Updates, na hizi ni habari ambazo zimetufikia hapo. Na hizi ni habari ambazo zimetufikia hivi punde kuhusiana na klabu hii ya nchini Uingereza kupoteza nafasi ya kutoshiriki michuano ya mabingwa barani Ulaya, UEFA Champions League. Mimi naitwa Idi Mula, hii ni SamMisago TV. Nguvu ya kutosha kutoka kwao Mbet pamoja na DSTV wanakuambia tia kitu upate vitu. Moja kwa moja habari zilizotufikia hivi punde ni kwamba klabu ya Manchester City imefungiwa kutoshiriki ligi kuu ya mabingwa barani Ulaya, UEFA Champions League, kwa takriban misimu miwili mfululizo. Lakini hii haikuishia hapa, wamepigwa faini takriban paundi milioni 24 na laki 9 za Kiuingereza, sawa na zaidi ya bilioni 74.9 za Kitanzania. Hii ni pesa ambayo Manchester City wamepigwa faini kwa kosa la kutumia pesa vibaya, yani katika UEFA tunaita Financial Fair Play, yani FFP, na sheria hii ilianza kutumika rasmi mwaka 2009, yani ni kosa la kutumia pesa nyingi ambazo wanazitumia katika timu kuliko zile ambazo wameziingiza wao, na ndio maana ni kosa kisheria katika timu zote barani Ulaya. Lakini kosa hili limekuja baada ya kesi yao ambayo ilikuwa inawakabili muda mrefu na ilifikishwa Novemba mwaka jana ikaanza kujadiliwa rasmi. Lakini leo UEFA wametoa tamko na kwamba wameshaifungia Manchester City kuto kushiriki misimu miwili mfululizo kwa kosa la kutumia pesa vibaya. Taarifa kamili zinakuja na nitaendelea kufahamisha zaidi kuhusiana na sakata hili linalokabili Manchester City, licha ya kuwa Pep Guardiola ameshajitabiria kwamba ataondoka katika klabu hiyo kama Real Madrid watamtoa, japokuwa tamko halijatoka. Inaonekana kama Guardiola ana gundu hivi na Manchester City kwa msimu huu, lakini wataendelea kushiriki katika hatua ya 16 bora mpaka msimu huu ukimalizika, wataanza kuitumikia adhabu yao rasmi kwa msimu 2020 2021 na kuendelea. Mimi naitwa Idi Mola, zilikuwa ni Sports Updates ndani ya SamMisago TV. Make sure unakuwa nasi mpaka hapo tutakapokuletea taarifa nyingine za kimichezo. Nguvu kubwa kutoka kwa Mbet pamoja na DSTV wanakuambia tia kitu upate vitu.